Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe kuhusiana na taarifa zile ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari na tunazileta moja kwa moja baada ya kuzihakiki. Mwandani wa Rais William Ruto ambaye pia ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Kapseret, Oscah Sudi, amemgeuka mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto. Na katika kanda hii nitakueleza amemgeuka kivipi, kwa nini amemgeuka, sababu ambazo zimechangia hayo, ndio tunaenda kuhabarishana katika kanda hii. Naomba tumsikize kwanza Rais William Ruto anachokisema, kisha baadaye nitakuwekea sauti ya Oscah Sudi vile anazungumza naye, kisha baadaye nitakueleza vile wamegeukiana na sababu ni zipi ambazo zinachangia hayo yote kuafikiwa wakati tunapokaribia uchaguzi ujao wa 2027. Lakini kabla niweke hizo sauti hewani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, yani tuunge mkono, tunakuomba. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu subscribe na uwashe kengele. Karibu na asante, barikiwa kwa kuzidi kutupiga jeki na kutii ombi langu. Karibu tuzame kwa undani. Naomba tumsikize Rais William Ruto vile anazungumza kwanza.
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Yeye ameweka wazi kwamba ndiye aliweza kuruhusu kituo cha karantini cha Ebola kujengwa katika kaunti ya Laikipia baada ya kuangalia Kenya na Marekani uhusiano vile upo, akakubalia Marekani kujenga kituo hicho Laikipia ili kusaidia Wamarekani ambao watakuwa na ugonjwa wa Ebola kutoka taifa lile la Kongo wakuje hapa Kenya kushughulikiwa kule Laikipia. Sasa mwandani wake ambaye ni Oscah Sudi amemgeuka kivipi? Oscah Sudi amesema hivi.
Mtu mwenye alisign mambo ya Ebola kuja Kenya ni Uhuru Kenyatta. Aenda ulizana na huyu mtu yake principal wake, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor huyo Sifuna.
Umesikiza vile amezungumza. Sudi yeye amegeukia mkubwa wake Ruto kwa kusema ya kwamba sio Ruto aliweza kuruhusu mambo ya Ebola humu nchini. Ni mambo ambayo yalikubaliwa kutoka kitambo na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, na mnaweza kuuliza Edwin Sifuna anaelewa. Mbona Oscah Sudi na Rais William Ruto matamshi yao ama maongezi yao hayapo pamoja na yanatofautiana? Number one, kuna siri nzito ambayo haitakiwi kujulikana humu nchini kuhusiana na ujenzi wa kituo cha Ebola. Kuna vile mambo yanaendelea lakini Wakenya hawaelewi. Hawa ni wana UDA. Hawa ndio wako serikalini, lakini information ama ujumbe ambao wako nayo, kila mtu ana ujumbe wake. Sasa nani wa kumwamini? Ikumbukwe ya kwamba Marekani ilikuwa imetenga bilioni 1.7 kusaidia ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia, ili wagonjwa wale ambao ni wa Marekani wapo pale katika nchi ama taifa la Kongo waweze kupandishwa ndege waletwe hapa Kenya kushughulikiwa kule Laikipia, huku Marekani ikifunga mipaka, haitaki kuona Wamarekani wenzao wakienda na ugonjwa wa Ebola, kwa sababu inasemekana ya kwamba Marekani wanasema America first, so they have to protect their own citizens. Lakini kufikia sasa katika taifa lile la Kongo zaidi ya watu 250 wameaga dunia kufuatia ugonjwa wa Ebola, na zaidi ya watu 1000 wamepimwa wamepatikana na ugonjwa wa Ebola. Ebola inaua. Within 21 days you are done. Damu inatoka kwa masikio, macho, mapua.
Mdomo kila mahali. Lakini sasa Oscah Sudi anasema aliyekubalia ujenzi wa kituo hiki cha karantini cha Ebola sio mwingine ila tu ni Uhuru Kenyatta. Na Ruto anasema yeye ndiye aliweza kutia sahihi akaruhusu. Sasa hii inamaanisha Oscah Sudi huenda anamlaumu tu Uhuru Kenyatta ni kwa sababu ya siasa, kumwekea makosa. Najua Oscah Sudi amekuwa akitoa mzomo kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kila wakati kwa kile ambacho kinasemekana ni kuunga mkono mrengo wa upinzani. Uhuru Kenyatta yeye amekataa kuunga mkono Rais William Ruto, ndio maana akasema lazima amuunge mkono Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais ili kubadilisha uongozi wa taifa la Kenya katika uchaguzi ujao wa 2027. Haya yote ndiyo yamesababisha kumuuma Oscah Sudi na kumzomea ama kumlaumu, kumuwekelea makosa Uhuru Kenyatta. Lakini cha msingi aliyekubalia ujenzi wa kituo hiki sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Lazima tumwamini kwa sababu yeye ni head of state. Anachozungumza anaelewa, yeye ndiye aliweka sahihi. Walikaa wapi na Donald Trump wakaweka sahihi makubaliano vile ujenzi huu unaenda kufanyika. Ikumbukwe shirika la Katiba Institute lilielekea mahakamani kupinga ujenzi wa kituo hiki hapa Kenya. Mahakama kupitia Judge Mugambi wakapitisha ujenzi huo usimamishwe. Wakaagiza serikali ya Rais William Ruto kutoa stakabadhi zote waweke kwa meza, tujue makubaliano yao ni gani, walizungumza nini, nani alikuwa pale, ujenzi huu ama kituo hiki kinamaanisha nini, waeleze. Wakapewa siku 7 ili kujibu yote katika mahakama na kuwasilisha pale. Na tunataarifiwa kuna ripoti ambazo zinadai kwamba kuna Mtakish ama Mturuki ambaye amepatikana na ugonjwa huo ama dalili za ugonjwa wa Ebola na yuko katika hospitali moja hapa Nairobi katika barabara ya Kiambu. Anaendelea kushughulikiwa hapa na pale, huku madaktari wakitoa vitisho kuhusiana na mambo ya Ebola humu nchini. Mipaka mataifa mengine wamefunga, lakini Kenya tumefungua. Ebola ikifika Kenya na sisi hatuna, kama Marekani ndiyo taifa ambalo ni super power country, wanaogopa, hawataki kuona Wamarekani wenzao wakienda pale kutoka Kongo, ila tu waletwe Kenya. Sisi ni akina nani? Third world country Kenya, tunaruhusu wale ambao wameathirika na Ebola wakuje hapa Kenya. Hayo ndio yanapingwa. Kuanzisha vituo tunaunga mkono, tunastahili kuwa nazo kwa sababu ugonjwa haupishi hodi. Lakini kwa nini Wamarekani wanaletwa kushughulikiwa katika taifa la Kenya badala ya kwenda kule Marekani washughulikiwe pale kwa sababu wana uwezo? Mbona wakatuma madaktari kutoka Marekani wakuja hapa Kenya, wataalamu ambao watashughulikia Wamarekani wenzao badala ya kuwapeleka pale Marekani? Kumaanisha wakati wale ambao wameathirika wanapoingia taifa fulani, huenda kuathirika kutaongezeka. Ndio maana wakazuia mipaka yao, hawataki kuwaona pale, wanataka kutumia Kenya. Is Kenya dumping site? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kukueleza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa mambo ya ujenzi wa karantini ya Ebola humu nchini. Kama hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.